Bana Mkombozi Digital, bado tuna jambo letu hapa YouTube na exclusive ndizo ambazo tunaendelea kuzitoa back to back, na kubwa zaidi ni wewe kuendelea kuwa mwanafamilia mzuri wa Mkombozi Digital. Mimi naitwa Manoni, hii ni exclusive za MJ, na hapa this time nipo na moja kati ya washikaji ambao ukiingia pale mjini Instagram kwenye bio yake anatumia kama Raykhan. Yeye ni songwriter lakini pia ni singer na vile vile ni moja kati ya members wa Miriam Odemba Foundation. Anaitwa Raykhan. Ray, mambo vipi?
Ai bwana, safi mambo.
Uko poa mzee?
Fresh inakuwaje?
Hakuna changamoto kubwa kama kufanya kazi na watu wakubwa. Ukimzungumzia Miriam Odemba ni moja kati ya majina makubwa ambayo alishawahi kutikisa kipindi cha nyuma ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia kwa ujumla. Niko nazungumzia bara la Afrika na vitu kama hivi hapo. Ilikuwaje mpaka ukasogea pale Miriam Odemba Foundation?
Da, kwanza nipende kumshukuru dadangu Miriam, ni mtu poa sana. Ni mtu poa sana, lakini pia Miriam ni mtu mwenye upendo sana. Ni mtu mwenye upendo, anajua nini anachokifanya. Ya, anajua nini anachokifanya. Ilikuwa sio kazi ngumu sana, lakini pia ilikuwa kuna ugumu kwa sababu yeye ni mtu mkubwa na mtu maarufu pia. Ya, lakini pia kilichotukutanisha mimi na yeye ni kazi. Kazi ndio ilitufanya tuwe pamoja na mpaka sasa hivi bado tunafanya kazi. Yeah.
Okay. Bongo ni tofauti na kwa wenzetu kule ughaibuni niseme hivyo, kwenye upande wa uandishi wa nyimbo, we ni songwriter. I hope pia kuna baadhi ya mastambo ushawahi kuwaandikia ngoma, japo hatutoataja kutokana na mkataba wako ambavyo ulikuwa wa wewe na wao wakati unaandika track zao na vitu kama hivi hapo. Waandishi kibongobongo hawapewi thamani kubwa kama ambavyo wanapewa kwa wenzetu. Hii unadhani ni kwa nini?
Hii ni kwa sababu pia ya makubaliano kati ya mwandishi na msanii. Yani makubaliano ya mwandishi na msanii ndio yanasababisha kwamba waandishi hatupewi thamani, lakini pia hatupewi nafasi ya kuongea. Sometimes unaweza ukaandika ngoma ya msanii mkubwa na ukijaribu kuongea anakuona wewe sio. Yeah, kama unavyojua.
Anaona kama vile umemdhalilisha hivi.
Kabisa. Sasa mimi kama mimi nimeandika ngoma nyingi na zimehiti nyingi, lakini wakubwa tu ambazo siwezi kuzizungumzia, ila na appreciate kazi zao na bado wakihitaji nipo nitawaandikia.
Kubwa tu. Kiwango cha pesa ambacho wanawapa hawa ambao hawahitaji hata kwenye interview zenu mwe mnawataja majina, kwa sababu mimi naamini ukimtaja mtu jina kwenye interview yako yote ambayo unakuwa umeifanya inakuongezea kitu pia na wewe. Wanatoa viwango vya kuridhisha vya pesa.
Kiukweli wanatoa viwango vya kuridhisha. Unajua tunafanya kazi na watu makini. Yes, binafsi naamini katika kazi, siamini sana katika pesa. Ya, mimi naangalia kazi imeendaje na yeye ataipokeaje na yeye na hivyo yani. Kwanza mimi napenda nikifanya kazi na msanii, kwanza nitangulize kazi, sitangulizagi pesa. Na ndio maana sipendi sana kuzungumzia mambo ya pesa nikiwa kwenye kazi. Ila
Yani means unaweza ukaifanya pia hata for free.
for free hapana. Lazima unajua katika kazi kuna makubaliano, yani hakunaga kazi for free. Ila kuna makubaliano kati ya mimi mwandishi na msanii. So mimi napenda kwanza kazi izungumze, then pesa inakuja baadaye. Yes. Yeah. Yani kazi iwe ya kwanza, pesa baadaye.
Mpaka sasa tuna track ngapi ambazo zipo official na utaratibu wa kuweza kurelease upoje kwa upande wako?
Kwanza kabisa nizungumzie kuhusu meneja wangu Miriam, bosi wangu. Lakini pia kitu cha kwanza ambacho kinanifanya na kuwa hapa ni Miriam Odemba Foundation. Miriam Odemba Foundation tarehe 16 tuna jambo letu. Miriam Odemba Foundation ni taasisi inayosaidia watu wenye uhitaji maalum, lakini pia tumejikita katika kusaidia mashuleni, kuwapa watoto wa kike taulo na pedi na nini na vitu kama hivyo. So kuhusu kazi, na mpango mwezi wa 8 kuachia, mashabiki zangu wawe tayari kwa ajili ya kazi, kwa sababu niko serious sana na mziki. Na yote kwa yote naomba wafuatilie kuhusu Miriam Odemba Foundation, kwa sababu ndo taasisi ambayo tunadili nayo sasa hivi na inatufanya tunaendelea kuishi.
Yeah, pengine Ray, Ni umegusia Miriam Odemba Foundation kuhusiana na jambo pia ambalo mnaenda kulifanya. Ni kwa namna gani ambavyo Miriam Odemba Foundation imefanikiwa kuwafikia baadhi ya watu ambao wanahitaji kupatiwa huduma juu ya kile ambacho nyinyi mnakifanya?
Miriam Odemba Foundation bro, ipo everywhere. Before nilikuwa sifahamu, lakini tangu nimeingia katika Miriam Odemba Foundation, mitaani kote Miriam Odemba Foundation. Na baadhi ya shule ambazo wamepokea huduma zetu, wanatujua kazi yetu tunaoifanya. Kikweli Miriam Odemba Foundation tunasaidia sana, tunajenga vyoo Mwenda Pole, tunaomba pia ushirikiano wa makampuni mbalimbali ya, na isitoshe pia tunaomba serikali ya Mama Samia itusaidie pia kutuwezesha zaidi kuweza kuwafikia watu tofauti tofauti. Yes, hivyo yani.
Maeneo gani ambayo mmejikita hasa katika kufanya hiki ambacho mnakifanya?
Kwa sasa hivi tupo Dar es Salaam na ukanda wa Pwani, Kibaha, Kisarawe. Tumedili katika hizo situation kwa hizo sehemu kwanza, kwa sababu unajua huwezi kuwafikia watu wote kwa wakati mmoja. Kwa lazima uandae strategic ya kuwafikia watu taratibu taratibu hivyo.
Kuna watu wa mikoani ambao pengine ni miongoni mwa mafans wa Miriam na siku moja wanawish kumuona kwenye mikoa yao.
Yes, wapo wengi. Mfano kama mimi Instagram yangu watu wengi wanamtaka Miriam. Lakini pia kukutana na Miriam lazima kwanza, wajua Miriam ni mtu mkubwa, huwezi kukutana naye tu kirahisi au unatamani kukutana naye ukutane naye. Lazima kuna mipango, lazima uwafuate watu ambao wapo karibu na kuandalia mipango sahihi. So kwa sasa hivi Miriam atakuja Tanzania kwa sababu kwa sasa anaishi Ufaransa, atakuja, lakini pia atakuja kuhusu mambo ya foundation. Kusimamia mambo ya foundation kwa sababu yeye ndo CEO. So mimi naamini kama kuna watu wanamshabikia Miriam, mashabiki wa Miriam wawe tayari tu kumpokea na kushirikiana naye katika taasisi yake.
Na kwa mikoani pia ambavyo namaanisha ni kuhusiana na wao kufikisha huduma ya kile ambacho mnakifanya. Hii ndio ambayo nilikuwa nalenga zaidi.
Mikoani tunaenda, tunatarajia mwezi wa 9, mwezi wa 9, mwezi wa 10 tutaanza na mkoa baada ya mkoa. Yes.
Mtatoka mikoani, I mean.
Yes, yeah. Tutaanza mkoa baada ya mkoa mpaka tutafika. Kikubwa tumuombe Mungu inshallah.
Mapokeo yapoje?
Mapokeo ni makubwa sana. Mapokeo ni makubwa sana kwa sababu juzi tulitoka shule ya sekondari Kibamba, mapokeo yalikuwa ni mazuri. Tofauti na Kibamba tulienda Mako. Yaani mapokeo ni makubwa sana bro. Ni makubwa sana na tunafanya kazi. Tunafanya kazi. Kwanza naishukuru sana timu yangu ya Miriam Odemba Foundation na mimi nikiwemo, tunaifanya kazi vizuri sana.
Sawa, na pengine ni watu wa namna gani ambao mnawafikia na nini ambacho hasa mnakuwa mnakipeleka kule
Kwanza kabisa tunawafikia, mfano tukifika mashuleni tunawafikia wanafunzi, sana sana watoto wa kike, kwa sababu unajua watoto wa kike ni rahisi sana kurubuniwa. Yeah. So tunawasaidia kuwapa elimu ya kujitambua pia. Yes. Lakini pia tunachowasaidia ni kwamba tunawapa peti, peni, daftari, na vitu kama hivyo. So unajua mambo ya elimu haya lazima wazingatie wanafunzi kitu ambacho kinahitajika.
ambacho ni cha muhimu kinawezesha?
Yes, yeah, kuwafanya wasome hivyo.
Sawa, support ya government ambalo mnalifanya ni jambo jema.
Da, kiukweli namshukuru sana rais wetu, ana support. Ana support, lakini pia sipendi kuongelea sana vitu vingine ni siri. Siri ya foundation. Yeah, nyinyi kuweni tayari, tuna foundation, vitu vizuri vinakuja. Kikubwa ni kwamba nipende tu kuwaomba watu wafuatilie Miriam Odemba Foundation, waifuatilie taasisi yetu vizuri zaidi, watazidi kuelewa mambo mengi mazuri.